Kwa majina anaitwa David Gamba Machumu, ni mkurugenzi wa Breakpoint Restaurant. Kikubwa leo tumepata ugeni kutoka nchi jirani DRC Congo, ugeni wa wachezaji, washangiliaji, mashabiki wameopt kuja kula chakula chetu Breakpoint. Kwa nini Breakpoint? Ni kwa sababu sisi wote ni Waafrika, vyakula vyetu vinashabiana. Kwa hiyo walikuwa wanatafuta sehemu ambayo kwanza ina mandhari ya ustaarabu, standardi zake ziko ni za kimataifa, lakini bado tunajikita kwenye vyakula vyetu vya asili. Kwa hiyo hicho ndio kilichowaleta kikubwa zaidi, kwamba kuja kula vyakula vile vile ambavyo havitofautiana na vya kwao. Maana unajua unaweza kula kitu ukachanganya chakula ukajikuta tumbo labda limekukaa vibaya, lakini wao wanaamini kwa kula Breakpoint, na kwa vile walishaambiwa toka kule kwamba ni wapi ukiwa nje ya nchi ya Kinshasa au ukiwa nje ya Tanzania unaweza kupata chakula wapi ukiwa ndani ya Tanzania ukitokea nje.
Unafikiri kwa nini watu wanaipenda Breakpoint, watu wa jamii mbalimbali, sio wa Kongo tu, nimeshuhudia mataifa mengine mbalimbali yakija kula chakula hapa?
Muhimu, unajua sasa hivi maradhi yote haya watu wanaugua yanaanzia kwenye chakula. Kwa hiyo sisi naamini hospitali tulionayo, sisi ndio madaktari wa kwanza kabla yule daktari mwingine Profesa Janabi na wengineo. Kwa hiyo hilo tu kwanza watu wanaamini wakienda Breakpoint wanapata chakula ambacho ni natural food, hakina mambo mengi, maviungo mengi. Umeona, tunapika typical African food. Kwa hiyo hiyo imesababisha watu wengi wa nje pia wapende kuja kula Breakpoint.
Kwa mtu pengine ambaye yuko katika jiji la Dar es Salaam anataka kufika Breakpoint, anafanyaje?
Hapa ni rahisi tu, location ni opposite na Millennium Tower.
Location kwa ujumla.
Tuko kijiji cha Makumbusho. Umeona eh? Historical site, kijiji cha Makumbusho. Hapa ndio kila kitu. Utapata kila kitu, vyakula vya kizungu, vya kwetu, vya kienyeji, vya Kiswahili. Manake wanasema wakati mwingine usimuondolee mtu kile ila haki yake. Umeona kuna mtu wa mataifa mengine anaweza kuja hapa akataka bado chakula chake. Kwa hiyo pia tunatengeneza. Sisi tunasema priority ni vyakula vyetu vya asili, lakini optional tunaweza kwenda burger, pizza pia tukapika.
Na mawasiliano, pengine mtu anataka kuweka oda ya chakula,
Ya mawasiliano yapo, nafikiri yako kwenye website yetu www.breakpoint.com, tz.com.
na Instagram, Facebook na mitandao ya kijamii ni Breakpoint.
Vyote hivyo na hivyo hivyo Breakpoint Instagram. Yeah.
Sawa sawa. Chochote ambacho sitakuuliza pengine ungependa kuzungumza na Watanzania kwa ujumla, hata mataifa nje ya nchi, huu ndio wakati wako.
Sawa sawa. Mimi nafikiri Watanzania ibidi tujiamini, tufunguke. Sababu kuna fursa unaweza kwenda nje ya nchi kwa unyonge wetu ukaogopa, lakini dunia imekuwa ni kijiji. Mimi nina restaurant Kilimani, Nairobi. Sasa hivi tunafungua Goma, Kinshasa. Na hivi nilivyo nilikuwa nimetokea kuangalia fursa nyingine Kinshasa. Lakini sasa fursa nishaipata Goma, tumaliza Goma naingia mji mwingine unaitwa Lubumbashi. Umeona? Huko nimeshaishika sababu pia Watanzania ni wengi. Lakini Kinshasa ni mbali kidogo, lakini bado nimeenda kule, watu ambao wanakuja huko wananihitaji kule. Kwa hiyo ni kufunguka tu kwamba Watanzania hizi ndio fursa zetu. Kwa nini Watanzania? Ni kwa sababu sisi tume maintain culture zetu. Na lugha hii pia. Lugha hii ndio mali yetu pia nyingine, ni hazina. Ukienda huko ukiongea nao Kiswahili watu wanavutika kutaka kukuelewa. Mbona wanaongea Kiswahili kizuri? Kwa hiyo mwisho wa yote biashara bwana, it's a nice job. Ni hivi hivi una interact na watu, connection, basi maisha yanaenda, wala hamna miujiza. Usikimbilie mambo makubwa, sijui madawa ya kulevya, what? No, no, no. Hizi fursa zetu tulizonazo zinatutosha kabisa.
Yeah, Breakpoint kwa sababu gani? Kwa sababu kitu cha kwanza, mimi kama mwenyekiti wa Kongo isiyo Tanzania, Daudi ni rafiki yangu, ni mtu wangu wa karibu sana. Cha pili, Daudi ni mtu ana asilia ya undugu. Ukimwangalia Daudi unafikiri kama ni Mkongo wakati mwingine. Alafu Breakpoint ni sehemu pazuri, pasafi. Chakula inapigwa Breakpoint ina asilia ya Kikongo ndani. Sasa tumeona sio hii tu, sio safari tu, hata wakina Kofi wakija na wachezaji tunakula kwa Daudi hapa. Hata mimi mwenyewe nika organize ma sherehe tofauti naifanya sana.
Na mmepita katika nchi mbalimbali inapocheza timu ya taifa ya Kongo, unafikiri kunakuwa na ukaribu kama huu?
Hapana, haiwezi kuwa ukaribu kama huo. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue, mnatakiwa mjue wakina waandishi wa habari.
Kongo na Tanzania kwanza ni wandugu kiasilia, tofauti na siasa, sijui mipaka wazungu wanatuwekea vitu gani, undugu wa damu huko ndani pa. Sasa sehemu nyingine hatuwezi kuipata kama hivi.
Nikwambie kwanza, Wakongo chakula kikubwa ni wali, ugali wa mhogo, eh? Samaki. Sisi tunakula samaki sana kwa sababu tuna mito. Afrika hakuna mtu ambaye hakuna nchi ambayo ina mito kama sisi. Kwa hiyo tunakula samaki kwa wingi, labda nyama za ng'ombe hivi ndio sio sana, lakini samaki tunakula kwa wingi sana. Kwa hiyo unapofika pa Breakpoint, vile vyakula vya asilia vyote unavikuta. Hiyo kitu, yani mvuto wa kwanza tu, kila kitu unajikuta hapo.
Ukirudisha kumbukumbu nyuma, kulikuwa kuna mkutano wa SADC, sisi ndo tulioweza ku facilitate. Umeona? Kwa hiyo ni jambo ambalo linatupa, tunajivunia nalo. Tumeweza kuendelea kuwa na ile consistency kwamba chakula chetu ladha, ukija leo, ukija kesho, ukija baada ya mwaka ni ladha ni ile ile. Kwa hiyo ni kitu ambacho hasa kimeweza kutufanya tukawa na wateja wa kudumu katika restaurants zetu za Breakpoint. Mwisho wa siku wanasema mzawa ni mzawa. Tumelisha ni Wakongo, lakini Watanzania wanakaribishwa zaidi. Umeona? Waje watapata huduma wanayotaka, watapata huduma wanayostahili sawa sawa na hela yao, ndio. Lakini pia bei zetu ni nafuu. Umeona, ni bei ambazo Mtanzania wa kawaida anaweza kuzimudu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania.
Kwa hiyo karibuni sana Tanzania, karibuni sana Breakpoint Makumbusho kwa chakula cha mchana, lakini pia dina tunazo, lunch tunazo kila siku mnapokuja Tanzania.
Weye
Mahali pa kupata chakula kamili, chakula cha kitamaduni ni Breakpoint Makumbusho. Tuko hapa kwa ajili yenu, kwa ajili ya chakula kizuri cha kitamaduni. Unakijua kichuri wewe? Njoo Breakpoint utakipata. Unaijua sato iliyonyooka? Njoo Breakpoint utaipata.
leo leo njo leo, leo njo leo, leo njo leo, kivumbi na jaso.
Unajua chakula kinaitwa kichuri? Breakpoint ndio kwenyewe. Basi tunakukaribisha nyumbani Tanzania kwa chakula kizuri, kwa tamaduni nzuri, kwa wachezaji wazuri, kila kitu tunawakaribisha Tanzania. Asante sana, karibu sana.
Ah, viva Afrika, viva Afrika.
Mama Christine, Mama Christine Mapi, naza mama Léopard.
Mama,
Bon, namona yango passable, nalie na ngai bien, nasepeli, nasepeli nalie.
nimeona ni chakula kizuri, nimekula vizuri na nimeifurahia.
Po boyeboye te, mwasi fo oéduquer, ozala mpenza na nation, ozala mpenza mwasi, olakisa mpenza exemple ya mwasi. Mpo sikoyo eza te mobali oyebonda mwasi akomi kosala mosala, akomi kozala na tete na kompani, kogérer ndeti mama na biso awa na Tanzanie.
Kwa ujumla hayo ndio matunda ya kujiamini kwamba wewe ni mwanamke, usijiweke uke uke sana, lakini unajua kama unaweza. Angalia mfano Tanzania, ni mwanamke anaongoza nchi. Tuna nafasi na watu wa mabinti wasome, wajitambue na wanaweza kuwa viongozi katika taifa, sio kuachia nafasi wanaume, kumbe wanawake pia tu wanaweza.
Of course, kwa hicho unachokiona hapa, kwa mfano leo unaona Wakongo wengi wanakuja hapa kula, wanakuja kula makumbusho. Hii ni kijiji cha makumbusho hapa Breakpoint, na the reason ya kuja hapa ni kwamba unapata kila aina ya chakula ambacho kilichopo hapa. Kama hapa nadhani unaweza kuona mimi nakula dona na mbuzi pori, unasema swala. Unaona? Kwa hiyo ni aina ya vyakula ambavyo unaweza kukuta hapa. Kuna kila aina ya chakula ambacho unakihitaji hapa. And that's why leo you can see these Congolese ambao wamekuja hapa na wageni wowote ambao wanaweza kuja kutoka nje ya Tanzania. Hii ni sehemu ambayo unaweza kupata chakula cha aina yoyote ambacho unakihitaji. Sio? And this is why we call it kijiji cha makumbusho. So hata hao wanaotoka hapa watakwenda kuhadithia kusema kwamba tumekwenda sehemu, tumefika eneo inaitwa Breakpoint, kijiji cha makumbusho, tumekula chakula ambacho tunakihitaji chenye asili ya kwetu. Right?
Ndio maana chakula kizuri, ndio maana hata Koffi alikuja akala hapa.
Et ça fait plaisir de voir un Africain avec un standing comme ça.
Bilia Beri, JB Mpiana,
Je le félicite.
Anasema anampongeza sana kuona Mwafrika anaweza akafanya kitu kizuri kama hichi. Anampongeza sana.
Anapaonaje hapa?
Pazuri anapenda. Nabii Omoni hao ndeni.
Très bien.
Anasema pazuri sana.
Très bien.
Very good.
Et l'accueil, c'était magnifique. Et les amis,
Na
on voit pas ça tout le monde, partout, quoi.
gizi wanapokelewa hapa, anafurahi sana kabisa. Anakuta
Ouais.